Na Sunrise ambao ni wasanii wakali sana kuwahi kutokea Dodoma.
Yeah. Of course, yeah. Yeah, noma kabisa. Karibu tena tena brother.
Bwana, tunashukuru sana, tunafurahi sana kuwa hapa kukutana na nyinyi tena na tunaendelea kuwa tofauti.
Yeah. Of course, yeah. Kabisa. Anyway, msikilizaji angeweza kufahamu kwamba ni nani?
Na mimi naitwa Matei Babu.
Yeah, Matei.
Mimi ni mratibu wa tamasha linaitwa Hip Hop Asili Festival, ikiwa ni tamasha la kwanza kabisa la hip hop Tanzania ambalo linaweka elementi zote za hip hop.
Yeah. Yeah.
Tukisema elementi zote za hip hop kwa kifupi tunamaanisha sanaa ya udj, kwa Kiswahili wanaita umanju.
Umanje, yeah.
Last time alitakiwa atuwakilishe DJ Dafa hapa, akaingia mitini, kwa Dodoma tukakosa mwakilishi upande wa kule, lakini sio kesi.
DJ Dafa. Akaingia mitini. Yeah. Yeah.
So kuna sanaa hiyo ya udj, kuna sanaa ya break dance, kuna sanaa ya machata kwa maana ya graffiti, kuna sanaa ya UMC kwa maana ya rap music, na tuna mambo mengine kama beatboxing ambazo zinaingia pia, na bila kusahau sanaa hii au mchezo wa skateboarding.
Mm. Graffiti, okay. Mm.
Kwa sisi kwa ujumla tunadili na urban art culture.
Okay. Urban art culture, right?
Ndio.
Anyway, safari shaji maisha yao.
Nikwambie wanabadilishaje maisha yao.
Yeah.
Nadhani kama tulivyosema Dodoma, kila jioni unaona watu wako wengine wanashikilia magari wanafanyaje, lakini amini kwamba mwaka huu, mwaka 2024, mchezo huu umefanikiwa kuingia kwenye mashindano ya Olympic na unatambuliwa kabisa kama sports, official sports, kama walivyokuwa wanariadha, wacheza mpira, watu wa basket na vitu vingine.
Of course. Yeah. Oh, wow. Amazing.
Kwa hiyo tutegemee kwenye Olympic 2024 kuona mashindano ya huu mchezo, na sisi tukiwa kama Watanzania tumepata fursa ya kushiriki kuweza kuuendeleza huu mchezo, kwa sababu ni mchezo mpya kiasi kwetu, na kama ambavyo niliwahi kuambia awali, tuna viwanja viwili tu Tanzania nzima, kimoja kikiwa ni hapa Dodoma, kiko Don Bosco kule karibu na chuo cha mipango, na kingine kipo Arusha.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo ukiangalia ni mchezo ambao umefika level ya Olympic, lakini katika nchi yetu viwanja ni viwili tu. Kwa hiyo kwa upande fulani inahuzunisha kwa sababu tunashindwa kwenda sawa na spidi ya ulimwengu.
Okay.
Lakini kwa sababu tulisema sio kesi, tunajaribu kuendeleza, kuwafundisha vijana namna gani wanaweza kushiriki katika hayo mashindano na pia kuleta heshima iheshimike kama michezo mingine inavyopewa heshima. Na sisi kama watu wa hip hop, hii ni urban art na ni urban sports. Kwa hiyo sisi kwetu tunaichukua kwa nguvu zote kuweza kusupport, kwa sababu tumeona watu wengi wanaitumia sana kama walivyosema kwenye kupendezesha video na nini, lakini watu hawajaona kama ni kitu kinaweza kupewa heshima stahiki kama michezo mingine.
Yeah.
So sisi kama We Present tukishirikiana na Tanzania Skateboard
Alivyotangulia hapa amesema kwamba kuna skate park mbili Tanzania.
Yeah. Mm.
Skate park ni kiwanja maalum kwa ajili ya mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo na Dar es Salaam pia tuna kiwanja, lakini sio official, lakini ni kiwanja sisi tunakiita. Tumetengeneza baadhi ya vitu pale, tunafundisha watoto. Kwa hiyo mara nyingi wanafunzi wetu wanatoka kwenye community ambayo tunaishi sisi wenyewe kule. Kwa mfano mimi naweza kuongelea Dar es Salaam vizuri kwa sababu ni sehemu ambayo nimetokea. Mara nyingi tunavutia sana vijana wadogo chini ya miaka 18 ambao wanatokea shule za ambazo zinazozunguka pale mazingira ya Upanga.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni hivyo, lakini pia tuna membership kwenye organization yetu ambayo mtu anaweza akajiunga akawa member hapo akapokea mafunzo, lakini pia tuna walimu. Mwaka jana tulipata bahati ya kupata mafunzo kutoka kwa Skateboard GB.
Mm.
Kwa hiyo walikuja wale bwana wakatufundisha jinsi ya kuwa makocha. Kwa hiyo baada ya hiyo experience tulipata,
Ni Watanzania wenzetu ama wako nje hao?
hapana, ni Skateboard GB ni Skateboard Great Britain, ni shirika la Uingereza.
Okay.
Ni shirika la Uingereza ambalo linasimamia huu mchezo wa skateboarding. Kwa hiyo tulipata bahati hiyo tukapokea mafunzo ambayo akatufundisha sisi kuwa makocha ili tuweze kuwafundisha watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo kwenye organization yetu pia kuna vijana ambao wamejiajiri wenyewe, wana wanafunzi wao wakiwa wanawapatia mafunzo mbalimbali ya jinsi ya kuwa bora kwenye huu mchezo.
No. Okay.
Ndio.
E bana, sawa, the finest kitovu cha ngoma kali, na hii ni experience tosha today, na tuna nafahamu so kuna vijana kibao right now tunasikilizana au kuna washikaji zetu ambao mara nyingi mmekuwa mkihusisha na huu mchezo. Anyway, hivi na wale ambao mara nyingine wanatembea na hizi nini ni sawa ama ni tofauti? Viatu vinakuwa vina zile magurudumu, ni hawa ama ni tofauti?
Hapana, ni tofauti.
Yeah.
Skateboarding kwa kifupi, naweza kusema ni mbao ambayo imetengenezwa kwa material maalum na ina matairi manne kama gari.
Yes, naelewa. Yeah. Yeah, okay.
Na hile ni kiatu ambacho kina matairi. Kwa hiyo kuna tofauti, lakini naweza kusema tunashiriki vitu, ni kama vitu ambavyo vinawiana lakini havifanani.
Okay.
Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Okay. Yeah.
Ndio.
Okay. Yeah, nimekuwa nikiona hii skateboard mara nyingi sana, huu mchezo hapo katikati mwaka mmoja hivi wakati COVID imenini, Lil Wayne alikuwa na train baadhi ya watoto, nilikuwa naona, nikasema okay sawa. Na nafikiri sijui ni video moja nimeiona Bongo tu, sijui alifanya nani. Nafikiri ilikuwa kuna video ya nani? Nadhani ilikuwa amedirected the late Nisha. Nafikiri, lakini sijui ni video ya nani, lakini ni vijana Arusha. Unaelewa?
Okay.
Yes, sijui. Yeah, anyways, nimesahau lakini nishaiona kwamba kuna video Tanzania imekuwa na hivyo.
Hata kuna nyimbo mpya ya Diamond ametumia skateboarding.
Umeona so?
Kipande kidogo tu nyimbo yake mpya.
Okay, ngoja nitaangalia. Safi sana sasa. Anyway, kwa hiyo mmekutana lini, itakuwa ni lini na huu mchezo unafanyika ama mashindano yanafanyika ni lini ama event yetu inafanyika ni lini?
Shauri watu waweze kuwaruhusu watoto wao na vijana wao kushiriki katika mchezo huu kwa sababu ni mchezo mzuri na unabadilisha maisha ya watu wengi duniani.
Safi sana bwana, na nishukuru sana, mimi nimeongeza kitu kipya. Unajua mara nyingi nimekuwa nakutana vijana na kuna hizi barabara zetu hizi, umeelewa? Na sasa hivi Dodoma kidogo tuna barabara ambayo nzuri, kwa unakuta vijana wanashikilia magari hivi wanaenda, afu sasa nikawa najiuliza so faida yake ni nini kwao, umeelewa? So just ku entertain tu, kwa sababu tumeona hata baadhi pia za video zetu kwa upande wa Tanzania ni chache sana ukiwakuta kwamba maybe hata directors ama hata watu hawajaweza kuona. So mara nyingi tumezoea kuona kuna visuals za wenzetu mbele sana sana.
Yeah, ni sio tu mchezo huo, pia kwa kuongezea, sisi watu wa hip hop tunajivunia hilo, na pia hata breakdance mwaka huu tena imeingia kama mchezo kwenye Olympic.
Yeah. Yeah. Wow.
Kwa hiyo sisi watu wa kwenye utamaduni wa hip hop ni kitu kikubwa sana sisi kuweza kujivunia, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinachukuliwa kawaida sana, lakini sasa kimeingia katika level kubwa ya mashindano ya michezo duniani.
Okay.
Sidhani kama kuna mashindano makubwa ya michezo zaidi ya Olympic duniani. Kwa hiyo sisi kuwepo pale na kuwakilishwa kama watu wa hip hop, mimi binafsi ni kitu najivunia sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa breakdance na washauri pia wasikate tamaa, mchezo unatambulika na unakwenda duniani na tuko vizuri, so far so good.
Okay, sawa.
Zao jinsi ya kufanya live performance na live band, kwa sababu kubwa moja ya kwamba festival nyingi duniani zinataka watu wenye uwezo wa kuperform na live band, sio tu wewe na DJ peke yake, lakini vizuri ukiwa na wanamuziki wengine. Na pia inaleta commitment kwa maartist pale artist unapokuwa una team zaidi ya watu watano nyuma yako, mnatakiwa kufanya kazi pamoja, maana yake uwezo commitment yako inatakiwa iwe kubwa zaidi, tofauti ukiwa ni wewe mwenyewe na DJ wako. Kwa hiyo tuliinvest hivyo na mambo yalikwenda vizuri, wasanii mbalimbali, Shebi alikuwepo, Faso, wote hawa ni watu ambao sasa hivi wana skills kubwa sana za kufanya show majukwaani.
Faso.
Kwa hiyo tunawashauri wana wa watu wasanii wa Dodoma watufuatilie sana HipHopAsili Festival ambayo itafanyika, tukio kuu litafanyika June siku mbili, tarehe 28 na 29 Dar es Salaam.
Sure.
Lakini kabla ya hapo pia tuna mafunzo mbalimbali kama yanavyoendelea ya skateboarding, tuna mafunzo ya breakdance, tuna mafunzo hayo ya perform, na tunategemea kuwa na mafunzo kwa ajili ya graffiti na elements zingine za hip hop. Kwa kifupi tumerudi.